Bana, kuelekea tarehe 26 kwenye knockout ya mama kuna mtu anaitwa Abrakadabda.
Baya jitu la ovyo ovyo.
Mtu mbaya kabisa hapa. Hapa pameandikwa Kadabda Simba. Sio Simba yule yule Simba Sponga. Hapana, huyu ni Simba Kadabda. Kadabda, kwanza kabla hatujagusa kwenye tarehe 26, kesho kuna pambano hapa kwenye ukumbi huu linaitwa Karibu Knockout ya Mama. Mabondia wasiocheza tarehe 26 ndo wanakwenda kucheza siku ya kesho. Kwanza hii kama wewe bondia, kesho haupandi kwenye ringi hii, lakini kama bondia inakupa fahari kwa namna gani kuona mabondia wenzako ambao wamekosa nafasi siku ya tarehe 26 lakini kesho wanapata nafasi ya kupigana kwa ajili ya kuendeleza karia zao?
Kikubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujalia kunipa afya njema, na chingine pia nashukuru sana uongozi wangu wa Mafia Boxing, pia nawashukuru na nyinyi waandishi habari kwa kusapoti hii kitu. Kikubwa mimi kama mimi kwanza ipambano yenyewe itabidi nicheze. Nipige tu ni wani, nicheze leo 20 na 26, na nilikuwa na uwezo huo kwa sababu nipo fit. Nikiangalia kabisa unaona Kadabda niko fit.
Kadabda, mtuache basi. Yaani kwamba kesho ubonde, alafu na tarehe 26 napo ubonde.
Na itabidi iwe hivyo. Sema kutokana na uongozi na pamoja na daktari pamoja na afya yangu, na wamenishauri kuwa nicheze moja tu, na wameafiki nicheze tarehe 26. Kikubwa kuhusu mabondia wenzangu, kuhusu pambano hili karibu na knockout ya mama, ni mabondia ambao wanaocheza sio wabaya, sio wabaya kwa sababu kwamba wetu kusema mapambano yatakuwepo kwa sababu si hatupo mabondia ambao tunawakilisha Mafia, wale ambao wenye majina makubwa, itakuwa mechi mbaya? Hapana. Na mabondia ni wazuri ambao wametrain vizuri, tumetrain nao pamoja. Na chingine tu kama walivyosema mwandishi wa habari hapa, wamekosa nafasi ya tarehe 26 na ndio maana wanacheza karibu knockout ya mama. Ya, kwa hiyo tuje kwa wingi, tuje kuangalia mapambano siku ya kesho tarehe 20, itakuwa vizuri zaidi. Ya.
Bana Kadabda, tunarudi kwako sasa. Tuambie tarehe 26 sasa. Wazalamu wanasema kidile mwali kivike.
Ndio, ya.
Iwe iwavyo, lazima kieleweke.
Ya, kabisa. Ndio.
Tuambie tunakwenda kumshuhudia Kadabda wa namna gani kutoka alipopigana mara ya mwisho mpaka tarehe 26 tunakwenda kumshuhudia Kadabda wa namna gani? Ni kuna kitu kipi special ambacho kimebadilika kwa Kadabda?
Naenda kama jina langu Kadabda, yani mtu ambaye anafanya vitu tofauti na wenzangu. Kikubwa ni mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, na mtu ambaye anacheza naye yani nimepewa kushtukiza na sijali kwa sababu nimejinoa ipasavyo, na ni bondia mkubwa tu kutoka nje ya nchi, anaitwa, jina lake nimesahau kidogo kwa sababu jina lake ni gumu gumu, lakini ni bondia ambaye ana WBO na bondia ambaye ana IBA. Kwa hiyo ni sio bondia mnyonge, ana mikanda miwili, si unajua, ambayo inatambulika ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo of course ni bondia mkali, na pia mimi mwenyewe nimetrain ipasavyo vikali chini ya kocha wangu Hamisi Mwakinyo pamoja na kocha wangu Kadoda pamoja na kiongozi Mrisho Zayumba, wametusimamia sana kwa ajili ya kufight pambano hili la tarehe 26. Kwa hiyo nawaahidi sana mashabiki zangu, naahidi sana watu ambao mnafuatilia Mafia Boxing kuwa sio pambano la kubeza, pambano langu, pambano ambalo nimejiandaa na bondia sio kubeza, bondia mkali kutoka nje ya nchi. Mwenyewe naamini, nawaaminisha pia nitafanya vizuri zaidi kuliko nilivyofanya awali. Yeye mara ya kwanza aliacha ndala, knockout ile wapi ngumi ya Tanga, aliacha ndala Malawi yule. Mimi mwenyewe naamini yenyewe huyu Burundi ataacha ndala. So unajua mapema tu, so unajua bila kuchoka.
Bana, mtu aliacha ndala ulingoni.
Kaacha ndala na nikafikia kama kawaida, tunafikia hii. Si unajua zile tunafikia kama kawaida, tukimaliza tunafikia kama kawaida. Unajua.
Bana, kwenye knockout ya mama kuna kuwaga na vizawadi zawadi fulani hivi, mara sijui mama ameweka mkono wake, mara Mafia wameweka mkono wao.
Ndio. Ya.
Tutegemee Kadabda akipata knockout mapema kwenye pambano hili?
Iko kitu ambacho kila siku nawaza nikilala, nikiamka, yani si unajua, kwa sababu haya ni moja ya maisha yangu ambayo nayafikiria, si unajua, kwa sababu ya kwanza kabisa toka aanze kutoa zawadi Mafia, mimi sijawahi kukosa, sijawahi kukosa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na sijawahi kukosa kwa sababu na training vizuri. Ile mara kwanza knockout ya mama nimechukua, ya pili ya Tanga yenyewe pia nimechukua, na hii yenyewe nategemeeni nitachukua, alafu siwezi kuwatupa. Yeah.
Bana, uhakika. Kadabra, unakwenda kupigana knockout ya mama, umesema haya ndiyo maisha yako na ni kitu ambacho unakipigania. Tuambie kutoka ulipotoka mpaka hapo ulipofika, ngumi kupitia Mafia Boxing Promotion kimebadili kitu gani kwenye maisha yako wewe binafsi sasa?
Kabisa. Mabadiliko makubwa sana, mabadiliko makubwa sana, kwa sababu Kadabra mimi sio Kadabra wa before ambao nilikuwa amateur, si unajua, nilikuwa Kadabra na nilikuwa tu kama Kadabra mzushi tu, si unajua, lakini sasa hivi ukadabra wangu ndo nauonesha, si unajua, mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi waandishi wa habari wenyewe mpo karibu na mimi, nafurahi sana. Moja kati ya ndoto zangu pia, chingine pia Watanzania wenyewe wananijua na wanazidi kunitambua na wananitegemea na wanazidi kupeperusha bendera kwa sababu ya Tanzania, kwa sababu wanaamini kama nimemwangusha Molai Burundi hadi Uingereza, si unajua nitamwangusha. Yeah.
Bwana Kadabra, mimi na mawili tu, lakini la kwanza Kato Machemba. Karibu knockout ya mama season 2 atakuwa hapa, yeye ndo main card. Tunajua aliopitia Kato Machemba, mpo naye gym, mpo, ni familia. Mnaongea naye nini kuelekea karibu knockout ya mama, yeye akiwa ndo main card?
Yeah. Kama nilivyosema ipambano yenyewe mimi mwenyewe itabidi nicheze kwa sababu alikuwa kabla ya Kato napanda mimi second main card, alafu ndo Kato main card. Ila kikubwa nilikuwa nampa sana hope na naendelea kumpa hope kwa sababu naamini Kato anachokifanya yani kinaeleweka, kwa sababu hata mpinzani wake aliopewa huyu sio mnyonge. Na namfahamu. Kwa hiyo kama namfahamu, nimejaribu sana kumpa za chini chini Kato kama mtu wangu wa karibu sana, nipo naye na lala naye namka naye. Kwa hiyo nimempa password, lazima niseme kweli, nimempa password bwana, yule udhaifu wake hivi namjua, kwa sababu before maisha kuhangaika hangaika nishakutana naye. Kwa hiyo nimemsi sana Kato, na mimi mwenyewe hatoniangusha kwa sababu mazoezi kwa tunafanya yale kula kulala yote kwa yeye morali. Yeah.
Bwana, tarehe 26 Asemal kapewa familia baada ya fight ya Pius Mpenda kuonekana agiaga. Sasa familia Frank amepewa mtu. Unaweza kuzungumza nini na rafiki yako, ndugu yako, familia kuelekea pambano hilo ambalo kwa nafasi moja ama nyingine litafungua dunia yake?
Dunia yake, yeah. Of course Samel ni bondia mzuri sana. Tunapata kujua hapa amepiga mabondia wakubwa Tanzania. Tunajua nao wenye majina yao. Pia ndugu yangu Shigembe ni bondia ambaye chipukizi anakuja anafanya vizuri. Pia kashapiga mabondia wazuri hapa Bongo. Tunajua kama Jacob Maganga kampiga mabondia wengi sana amewapiga. Kwa hiyo changamoto itatokea na upinzani utatokea, ila sisi tunaamini, mimi navuta kwangu, si unajua kila unajua anavutia kwake, mimi navutia kwangu. Mimi mwenyewe naamini mazoezi tulikuwa tunapewa mwenyewe, si unaniona niko strong. Kwa hiyo hii physically mara mbili ya Shigembe. Kwa hiyo mjiandae vizuri sana.
Kadabra, tuambie baada ya kupata taarifa sasa, wewe kwako binafsi, baada ya kupata taarifa Shegembe anakwenda kupigana na Asemale Wallen kutoka South Africa, ni neno gani la kwanza kabisa ulizungumza naye kwa kumwambia bana huyu ni hivi na hivi, labda ni nini, yani ni kitu gani cha kwanza ulimwambia?
Mara nyingi sana mimi nacheza naye sparring, kwa hiyo uchezaji wake naujua. Kikubwa nilimwambia yule mshikaji yule raundi ya 6 ya 7 na kuendelea ndo anaamka kama anaanza. Kwa hiyo nilikuwa namshauri kitu ambacho mimi mwenyewe ninachofanya. Kama nacheza raundi 8 na mimi nacheza na training raundi 16, yani 8 mara 2. Ndio kitu ambacho anachokifanya yule mshikaji. Kwa hiyo nimemwambia raundi pambano letu itakuwa raundi 8. Kwa hiyo wewe ukimaliza mazoezi ya raundi 8 inamaanisha anza upya ili upate pulling nzuri kwenye kucheza. Unajua ya. Kwa hiyo nilikuwa namshauri vitu vingi sana. Moja kati ya ushauri ndio huo nilikuwa nampa, yani kufocus juhudi, kwa sababu tunagundua yule mshikaji yule apoi na muda wote mtu wa unajua kutembea. Kwa hiyo pia Shagembe kwa vitu pia anavyo. Shagembe ana mchezo wake, mchezo fulani ambao ukikubali mchezo wake mapema tunalala.
Bana, nyinyi mlikuwa muogopi kwa yule Asemale yule amefanya balaa kwa Kaka mkubwa tu Kiduku amefanya balaa kwa Selemani Kidunda, yaani limekuwa balaa hilo kwa watu wawili.
Kuogopa, hiyo hayatuogopa kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kupigana. Alafu chingine pia sisi wenyewe Asamele kabla ya kuja pambano hili la kuondoka ile aliondoka juu, alikuja tukafanya naye tukacheza naye sparring. Kwa hiyo tumemuona na tumejua mapungufu yake baadhi ambayo ndo tunafanya kazi, na pia chingine ambacho Asamele anacho, yani ambacho sisi tunamfahamu kuwa tunajua yeye mwenyewe mjanja sana, mtu sana kucheza cheza rafu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vitushavikabili na tushamwambia Frank Shigembe akabiliana navyo, atajua mwenyewe anajiongeza vipi, lakini kikubwa ni kusikiliza makocha pamoja na walimu ambao wanamzunguka.
Asante sana.
Asante sana. Ila kikubwa nawakaribisha sana ndugu zangu, wanangu wa Kinondoni, Kinondoni Moscow, Kinondoni Studio. Nawapenda sana, nawapenda na mimi mnipende, mfurahie, mtegemee mazuri zaidi kwa sababu mimi nawakilisha. Blaza Chichimawe, tupo pamoja na wewe, ila mimi naamini ndio mikoba yako na niachie na mimi nitafanya vizuri kwa sababu pambano la pili la kimataifa naenda kupambana, naamini nitawakilisha vizuri Tanzania na nje ya Tanzania pamoja na Kinondoni, Manzese, wote nawapenda sana. Karibuni sana, mje kwa wingi, mje kuona burudani. Karibuni sana.